Sasa tukiacha hilo, hivi juzi, hivi karibuni, kuna mmoja katika maikhwa walioko sehemu za bara ya Kenya huko tuliwahi kuwasiliana, akanielezea tatizo moja ambalo lilikuwa limejitokeza. Akanambia, bwana, kuna makta ya sauti, yani clip inaenezwa sana ya kijana mmoja ambaye mara nyingi tunamrudi hapa tumfanyia raddi, akiitwa Mubarak Aweso, Mubarak Ahmed Aweso. Huyo kijana anazungumzia kuhusu bid'a na namna anavyochezea maneno kuwafanyia tajhili kama kawaida yake upande wa wale wenye kuipinga bid'a, na akitaka kuwaambia kwamba hata kama mapinga bid'a, lakini kuna wanawachuoni walioigawa bid'a. Bid'a imegawanyika, sio kila bid'a mbaya. Akawataja kile al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kina Al-Izz bin Abdussalam, kina Az-Zarkashi, kina Al-Qarafi na wengineo katika maulama. Akawataja namna walivyoigawa bid'a. Kwa hiyo sio wao wa mwanzo kugawa bid'a. Akazungumza, akajieleza, mimi nimemsikiliza, nikaona iko haja ya jambo lake kubainishwa, kwa sababu kwa kweli mtu ambaye hakukaa kusoma kwa kupitia misingi, akisikiliza atababaika, labda atabaki tu yale mapenzi ya kupenda sunna na kuchukia bid'a, sema basi mimi sikubaliana na yeye, lakini mimi msimamo wangu hakuna bid'a hiyo, lakini hana hoja ya kumjibu. Na lau kama atasimamiwa na baadhi ya watu waliosikia kwa upande huo mwingine, sasa hapo wasemaje? Pengine yeye atakosa la kusema. Na aliyozungumza si maneno ya kielimu, ni maneno ameyaiga kutoka kwa Abdul Ilahi Al-Arfaji na wengineo, maneno ya kipuzi tu. Mpaadhiniwe, falyuadhin almuadhin. Nilipomsikiliza Mubarak Aweso nikayanukuu yale maneno yote aliyozungumza, na nilimsikiliza nukta moja baada ya nyingine kama ilivyokuwa kawaida, na nikayaandika. Ile makta imeanza akisema, nakana kuna maneno alitangulia kuyasema, lakini akawa anasema hii ndiyo mizani ya kisheria iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo mizani iliyowekwa na masahaba zake. Likiwa jambo ni jipya likiafikiana na misingi ya sheria litakuwa ni sawa, likiwa linakhalifiana litakuwa ni makosa. Hapa katika maneno haya kuna nukta au kuna swali ambalo mtu atakiwa ajiulize, na swali lenyewe ni hili: jambo latakiwa liafikiane na sheria katika upande gani na upande gani, ili lihesabike kwamba sasa hilo limeafikiana na sheria, na likikhalifiana na sheria hilo liko wazi. Likiwa limekhalifiana na sheria hilo liko wazi, kwa maana itakuwa tayari limeshakhalifiana na sheria katika pande fulani. Sasa kuwafikiana na sheria mpaka jambo liambiwe hili limeafikiana na sheria, twatazama upande gani na upande gani. Haya maneno ni maneno ya sawa, ni maneno ya haki kabisa, kwamba jambo linaloafikiana na sheria hilo ni jambo linakubalika, na jambo ambalo haliafikiani na sheria halikubaliki. Sasa huku kuafikiana katika sheria ndio kwenye matatizo, kwa sababu hutakiwi uzungumze kwa ujumla kwamba bid'a kadha kadha, lakini si kwamba kila jambo jipya halifai. Jambo jipya likiafikiana na sheria hilo litafaa. Tayib, swali linakuja, linatazamwa katika upande ngapi au upande zipi ili jambo liwe limeafikiana na Liambiwe kwamba hili sasa limeafikiana na sheria, kwa hiyo lafaa. Tumefahamu? Kwa hiyo haya maneno ni ya sawa, lakini lazima ubaki na swali hilo, na jibu sahihi ya swali hilo ndio majibu dhidi ya wenye kuzusha, ndio majibu sahihi dhidi ya wenye kuzusha. Kisha akasema, na ndiyo manhaji ambayo kwamba imefuatwa na wanawazuoni wakubwa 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 kutoka zama hizo za kale. Hiyo ya kwamba jambo likiwa hata kama ni jipya likiafikiana na sheria litakubalika, litafaa. Hiyo ndio manhaji ambayo imefuatwa na wanawazuoni wakubwa wakubwa kutoka zamani. Hilo pia ni sawa, lakini swali ndio lile lile halibadiliki. Kisha akasema, na ndio ukawaona wanawazuoni wakubwa mahufadh na muhadithuna wakubwa wakubwa walikuwa wakiigawanya bid'a. Hii nayo ni nukta nyingine. Kwanza, wanawachuoni hao wametajwa kwa wasifu kwamba ni wakubwa wakubwa. Na siku hizi watu ukitaka kupitisha jambo lao basi huwakweza wale watu ambao wamelisimamia. Sasa ni kweli hao waliwataja ni wanawachuoni wakubwa walioigawa bid'a, lakini pia kuna wanawachuoni wakubwa wengine ambao hawakukubali kugawa bid'a. Lakini sasa hatuendi na mfumo huu sisi, sio manhaji ya kujadili mambo. Mfumo wa kujadili mambo ni kutazama mahali pa nizaa. Maana tutake tusitake, bid'a hiyo katika sehemu mbili. Kuna bid'a ya kilugha, yani neno bid'a kwa sababu ni neno la Kiarabu likavishwa vazi la kisheria baada ya kuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana kwamba Waarabu wenyewe walikuwa wakilitumia neno hili. Kwa hiyo kuna maana ya kilugha hii huwezi kuikwepa, kama vile neno as-salah, neno az-zaka, neno as-sawm, neno al-hajj. Haya ni maneno yalikuwa yakitumika katika lugha za Waarabu na tasarufati zake ilikuwa yakitumika hivi. Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na sheria ya Uislamu, maneno haya yakavishwa maana za kisheria. Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo, unapotaka kuleta uchambuzi wa mambo, lazima useme kwamba kilugha ni hivi na kisheria ni hivi. Alafu sasa, pamoja na kwamba utakuta maana ya kisheria na maana ya kilugha ina munasaba fulani, lakini maana ya kilugha wenyewe wanakuambia inakuwa ni ausaa, maana yake ni pana zaidi kuliko ile maana ya kisheria, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo bid'a imegawanyika katika sehemu hizo, hiyo halipingiki, bid'a kilugha, bid'a kisheria. Sasa tukikubali hilo, hawa wanawachuoni hawa waliogawa bid'a katika mafungu ima ni mawili au mpaka matano, wao wameigawa bid'a ipi? Kilugha, kwa maana ya kilugha au kwa maana ya kisheria? Hili ni swali ambalo mtu anatakiwa pia ajiulize na linajibu sahihi.